Kama unakumbuka siku ya jana peji hii ya Ikulu Mawasiliano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi Mawasiliano ya Rais ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa na mabadiliko kidogo ya baraza la mawaziri. Mpenzi mtazamaji, na Mheshimiwa George Boniface Simbachawene alikuwa waziri wa Katiba na Sheria, amehamishiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu. Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro, waziri wa Maliasili na Utalii, amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria na kuwa waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Na Dr. Pindi Hazara, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera, Uratibu, amehamishiwa Wizara ya Maliasili na Utalii na kuwa waziri wa amehamishwa katika wizara amehamishiwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii na kuwa katika wizara hii hapo. Sasa mpenzi mtazamaji, hii wizara inasemekana ni wizara ambayo ina historia kubwa sana. Hakuna waziri ambaye ameweza kusurvive pale katika wizara hii hapo. Mpenzi mtazamaji, mabadiliko madogo hayo yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu jana anakwambia yamemweka sasa Waziri Pindi Chana kwenye wizara hiyo ya moto kabisa. Wizara hiyo yenye historia ya kuwakaanga mawaziri kwa kushika kwa kashfa na wengine kushindwa hata kumaliza mwaka mmoja, si nyingine ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka au kama ulikuwa hujui, hii wizara ndio inaongoza kwa kuliongezea taifa pato. Mpenzi mtazamaji, nakwambia Pindi ambaye alikuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya amekwenda kushika kijiti kilichoachwa na Damas Ndumbaro. Anakwambia historia inaonyesha kuwa mawaziri wengi walioshika nafasi ya waziri kwenye wizara hiyo wengi hawakuvuka kigingi cha miaka mitatu isipokuwa anakwambia huyu Meji aliyeupiga mwingi kwa miaka takribani 4. Umeona, lakini Ndumbaro, Hamisi Kigwangalla, Lazaro Nyalandu, Hamisi Kagasheki hawakuweza kabisa kufurukuta katika wizara hiyo na kujikuta waking'olewa. Wengine ni Ezekiel Maige ambaye yeye alikuwa 2010 mpaka 2012. Sasa mpenzi mtazamaji, mimi nikuletee historia ya wizara hii hapa kuanzia miaka ya nyuma kabisa mpaka sasa hivi. Kama ulikuwa hujui, ilikuwa ni mwaka 1975. Mwaka 75 alichaguliwa Solomoni Saibui. Yeye alidumu mwaka 1975 mpaka mwaka 1980. Yeye alicheza miaka mitano. Akaja huyu anaitwa Hosnu Makame. Yeye alikaa mwaka 1970 mpaka mwaka 75, mwaka 70 mpaka mwaka 75, ndo au ngoja nikuanzie, kumradhi, ngoja nikuanzie vizuri kabisa. Tuanze na huyu wa chini, tuende kwa miaka kabisa ili uweze kunyelewa vizuri. Tuanze na huyu ambaye alifahamika kwa jina la Tewa S Tewa. Yeye alianza mwaka 1962. Mwaka 1962 akakaa mpaka mwaka 1965, alikaa miaka mitatu. Umeona? Afu akaja Derek anaitwa Derek Baiseson. Yeye alikaa mwaka 1965 mpaka mwaka 1970. Yeye alikaa kwa miaka mitano. Baada ya mwaka 70 ndo akaja sasa huyu anaitwa Harrison Makame. Yeye alikaa mwaka 1970 mpaka mwaka 1975. Umeona? Afu akaja Solomoni Saibui. Yeye alikaa mwaka 75 mpaka mwaka 1980. Umeona? Baada ya mwaka 1980 akaja huyu hapa ambaye anaitwa Isaac Sepetu. Isaac Sepetu huyu alikaa mwaka 1980. Huyu kama unakumbuka, huyu ni marehemu ambaye alikuwa ni baba mzazi wa ni balozi huyu. Alikuwa balozi pia, alishakuwa katika wizara hii hapa kina Wema Sepetu, huyu Miss Tanzania. Anakwambia Isaac Sepetu yeye alikaa mwaka 1980 mpaka mwaka 1982. Yeye alidumu miaka miwili tu. Utaangalia hapa, umeona mwaka 1982. Baada ya 82 akaja Ali Hassani Mwinyi, huyu ni rais mstaafu Mzee Mwinyi, yeye alikaa mwaka 82 mpaka 83. Umeona? Mzee Mwinyi alikaa mwaka mmoja tu akachomoka. Umeona? Kuanzia mwaka 83 mpaka 84 alikuja George Kahama. George Kahama yeye alikaa mwaka 83 mpaka mwaka 84. Naye alikaa mwaka mmoja tu. Huyu ndo alipishana na Mzee Mwinyi. Mwaka 84, unaona? Haya, 84 hiyo ni 84 mpaka 85 ndo George Kahama. Sasa mwaka 85 mpaka 87, huyu alikuwa anaitwa Paul Bomani. Paul Bomani yeye alijitahidi, alikaa hiyo mwaka 80. Paul Bomani alikaa mwaka 84 mpaka 85. Haya, 85 mpaka 87 alikaa huyu anaitwa Gertrude Mongella. Gertrude Mongella, huyu mwanamama, Mama Mongella, yeye alikaa mwaka 85 mpaka mwaka 87. Na akaja Arikado Ntagazwa, yeye alikaa mwaka 87 mpaka mwaka 1989, na yeye alikaa miaka miwili, 87 mpaka 89. Marceli Komanya, yeye alikaa mwaka 1989 mpaka mwaka 1990. Akaja huyu anaitwa Abubakari Mgumia, yeye alikaa mwaka 1990 mpaka mwaka 1993. Umeona bwana. Akaja tena mwingine anaitwa Juma Omari, yeye alikaa mwaka 93 mpaka mwaka 1995. Umeona? Akaja mwingine anaitwa Juma Ngasogwa, yeye alikaa mwaka 1995 mpaka mwaka 1996. Kuna mwingine akaja huyu Zakia Megji, alikaa mwaka 97 mpaka mwaka 2005. Akaja Anthony Diaro, yeye akaa 2005 mpaka mwaka 2006. Akaja Jumanne Maghembe 2007 mpaka mwaka 2008. 2008 akaja Shamsa Mwangunga, yeye akaja 2008 mpaka mwaka 2010. Mpenzi mtazamaji, umeona. Akaja Ezekiel Maige, huyu akaja 2010 mpaka 2012, mpenzi mtazamaji. Baada ya hapo ndo akaja sasa hawa kina Kigwangalla. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni wizara ambayo kwa kweli imekaa na waziri wengi sana, afu hakuna waziri. Ukiangalia katika miaka ya kuanzia hii miaka ya 80, ya 70 mpaka 80 kidogo, at least walikaa miaka mitano mingapi, lakini kuja miaka ya 2000 2000 na ngapi, basi mwaka 87, 90, 90, 2000, mambo yalibadilika kwa kweli, yakawa mambo magumu katika wizara hii hapa. Wizara hii wana wenyewe wanaita ni kaa la moto, mpenzi mtazamaji. Haya, huyu hapa amechaguliwa jana tena. Ngoja tuangalie makali yake na yeye itakuwaje, ata survive na yeye. Letu jicho, usiache kutupia comment yako hapo na kuendelea kupata habari zaidi hapa hapa Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani.